Aligeuka akawa mlima, akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka, sadaka ya miungu. Ndio maana mganga anakwambia upeleke chumvi ya mawe. Why? Kwa sababu ile chumvi ya mawe ni sadaka. Kwa nini chumvi ya mawe ni sadaka? Kwa sababu ile chumvi imetokana na nani? Na binadamu. Kwa hiyo ndani ya chumvi kuna damu ya binadamu. Kwa hiyo tunapokula chumvi tunamla binadamu. Soma na eneo la Biblia, soma 16:4.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Katika habari ya kuzaliwa kwako,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafisho, hukutiwa chumvi hata kidogo.
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Asante. Anasema hukutiwa chumvi hata kidogo. Kumbe anasema siku ya kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa. Maana yake hakikukatwa kwa nini? Kuna watu wakati wanazaliwa vitovu vyao vilichukuliwa na mabibi zao na mamama. Na kama uko hapa, naomba ukome kuchukua kitovu cha mtoto. Koma. Koma. Unakipeleka wapi? Unakipeleka wapi? Utasema nabii naenda kukifungia ndani. Ni utaratibu wa ukoo wako. Hiyo ni mizimu inakihitaji hicho kitovu. Kwa Biblia inasema hakikukatwa kwa sababu mizimu ilikichukua. Na ndio maana leo tuna jamii kubwa ya watu wasiozaa watoto kwa sababu uzazi wao ulishachukuliwa kupitia vitovu vyao. Tuna magonjwa ya ajabu. Mara utashangaa vidonda vya tumbo, utashangaa ugonjwa huu, utashangaa ugonjwa huu. Kumbe shida kitovu kimeshafanya nini? Na kama wewe ni mzazi uko hapa, mtoto wako ukizaa mtoto, siku ya kukata kile kitovu kikishakatwa, kiombee kwa jina la Yesu, futa kila hatua, choma moto, wala usikihifadhi. Wakikamata hicho watamloga mtoto wako na watambeba. Bwana asifiwe sana. Choma moto, usikiweke. Hata kama watasema ni taratibu ya ukoo wenu, waambie ukoo sio kitu. Choma moto. Watu wengi hawa unaona hapa ni vitovu. Ngoja mtaona kitu kitatokea. Chumvi hii wataweka kwenye vitovu, alafu utaona, alafu watakamata hii stika, utaona kitu inatokea. Alafu utaelewa nabii anaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Vitovu vilichukuliwa mpaka leo vipo kwenye vilinge vya uganga vya mizimu. Wanafanya ibada za kimizimu, wamefunga familia nzima. Ndio maana leo kuna familia nzima unashangaa haiolewi, familia nzima haizai, familia nzima haifanikiwi. Kumbe mtoto wa kwanza kitovu bibi alichukua, wa pili bibi alichukua, wa tatu bibi alichukua, alivipeleka wapi? Ukimuuliza viko wapi, anakuambia ni taratibu za mababu na mababu za kitovu na nywele. Nywele ya kwanza, kwa nini sio nywele za sasa hivi? Ila nywele za kwanza kuota ndo mnabeba. Alafu mnasema ni taratibu. Wewe kama uko hapa unabebaga nywele za wajukuu zako ukome. Sema amina. Hata kama uitikie amina. Unajua kuna wachawi aina mbili. Kuna mchawi anayejijua kuwa ni mchawi, ila kuna mchawi asiyejijua kuwa ni mchawi. Wewe unachukua unavihifadhi bila kujua kwamba wenzako usiku kaviweka pale, usiku anaenda kuvibeba. Wanaenda kumloga mjukuu wako. Kesho kesho kutwa mjukuu wako anakuwa mwehu, unasema mtoto wangu ni mwehu. Kumbe shida iko kwako. Amina. Haleluya. Haleluya. Kitovu cha mtoto nimesema fanya nini? Ombea. Kama una vifaa vya upako, ukishakata kitovu piga vifaa vya upako, choma. Nywele zake piga vifaa, choma. Kucha piga vifaa, choma. Achana navyo. Amen. Sifasi. Chukua hii chumvi, wewe mama, ili ikusaidie. Hebu toba kidogo, mpe kila mtu, alafu aweke kwa kitovu yake. Nataka ni kitu kinatokea. Mpatie kila mtu kwenye mkono. Shikilia tu hivi. Yaani hiyo chumvi unaishikilia hivi kwenye kitovu, hivi kwenye kitovu. Mkono mwingine unashika stika. Kila mtu achukue stika moja. Na wewe mzee, nataka nikusaidie. Wewe mnawe pia naona nguvu za kimizimu hapo. Hiyo stika wewe utaondoka nayo, utaenda kubandika mlangoni. Sawa, nakupatia nguvu. Sawa. Weka hapo kwenye kitovu hivi. Angalia hivi. Yes. Alafu funika macho.
Funika macho yako tu. Shika tu hivi, hivyo hivyo tu. Kanisa, mtaona kitu inatokea. Yes. Unajua hapo kuna nguvu inasafiri mpaka kule kwenye mizimu. Kwa kuna vitu vinaenda kutokea. Wahudumu kweni mkaribu, kweni makini. Wengine watakuwa kama wanawapush. Why? Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vina happen. Yes. Mtaanza kuona matumbo yao yana vibrate. Maana yake kuna vitu vinatokea kwenye kitovu. Nami naamuru kupitia chumvi hiyo, kokote kiliko kitovu chako, kokote mizimu iliposhika maisha yako, ndio chanzo cha wewe kuteseka. Kwa stika hiyo na chumvi hiyo, hiyo mizimu haina nguvu tena. Asante Yesu. Kwa sababu hiyo mizimu haina nguvu tena, haina nguvu.
Hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe.
Moto wa Bwana. Yes. Tayari vimefika mpaka kwenye vilinge vyao vya mizimu. Angalia kitu kinatokea. Angalia tu kitu kinatokea. Yes. Aus, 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 aus. Yes, hadi kwenye mizimu tayari chumvi imefika. Hiyo ni nguvu ya Bwana imeshafika mpaka kwenye makaburi huko. Nguvu ya Bwana imeshafika. Stika hiyo na nguvu ya Bwana imeshafika. Haraka tayari wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Mizimu inaenda kuachia watu hawa. Mizimu inaenda kuachia watu hao. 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 Mizimu inaenda kuachia maisha yao. Kuna mahali wamefungwa kwa kupitia vifaa hivyo. Mizimu inawaachia. Wanafunguliwa kila mahali. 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 Wote wanafunguliwa.
Miujiza mikuu inatokea.
Angalieni huyu. Wewe mwangalie huyu. Wewe kiongozi. Mtu mmoja sio mbele ya huyu, mbele ya huyu. Asije akajipiga kwenye ukuta huyu. Naona mizimu mikubwa hapo. Hapo naona mizimu hapo. Alexi, kiongozi wa vijana msaidie. Hebu simameni hapo vijana wawili. Hiyo mizimu naona ni kubwa sana. Haitaondoka kirahisi. Itaondoka kwa nguvu. Huyu mama asogee, huyu mama asogee. Itaondoka kwa nguvu, itaondoka kwa kupush watu sana. Aus, haya na mwachie, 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 mwachie. Mwachie binti, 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 mwachie binti.
Haraka, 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 haraka. Yes, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Katika jina la Yesu. Hiyo mizimu yote, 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 yote. Yote, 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 yote. Yote, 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 yote. Yote kwa heri, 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 yote kwa heri. Haya, go. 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 Oh, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka.
Mkamateni kwa nguvu. Hiyo inaondoka kwa nguvu ya ajabu. Msishangae hapo mkamshindwa akawapush. Naomba ongezeke mtu mwingine hapo. Mimi naona rohoni. Mimi naona rohoni, ninyi mnaona mwilini. Aongezeke mwanaume. Napoiondoa inaondoka kwa nguvu sana. Ndiyo, asante.
Na kuhesabia mpaka 7 ukamwachia binti huyo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Go! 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 Go!
Mwache. Amefunguliwa. Na wewe ndani ya binti, na wewe ondoka, na wewe ondoka. Kwa heri, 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 kwa heri.
Kweli, kweli. Go! Go! Haraka, achilia hicho kitovu chake. Kitovu chake mlikipeleka kwenye matambiko. Kitovu chake mmepeleka kwenye matambiko. Mmefunga, mmefunga, mmefunga. Kila anapoishi na mwanaume lazima waachane. Toka ndani yake. Leo ndo mwisho wako. Ndo mwisho wako. Umefunga asiolewe na ulimtamkia kuwa hataolewa na hatazaa. Ondoka, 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 ondoka. Chochote mlichotamka juu yake, chochote mmetamka juu yake, chochote mmetamka juu yake, na kifuta kwa damu ya Yesu, na kifuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Ataolewa na atazaa. Mlitamka ni lini? Mimi leo nafuta hiyo mizimu ilichotamka. Leo ninafuta hiyo mizimu ilichosema. Leo ninafuta hiyo mizimu ilichopanga. Leo ninafuta kwa jina la Yesu.